Okay. Asante sana. Thank you for this opportunity again. My name is Fredy Ng'wenge, ni Senior Associate kutoka kampuni ya mawakili inaitwa Breakthrough Attorneys. Natoka kitengo kinaitwa Corporate Commercial ambacho kimsingi mimi na deal na mambo yanayohusiana na sheria za uwekezaji pamoja na masuala ya kifedha kwa maana ya banking and finance, ya equity, zote hizo na pamoja na mikataba ni maeneo ambayo mimi ndio ninasimamia. David, I'm not sure if nilikuwa nasikia sound fulani, I'm not sure kama wote, I think mtu ame mute mic hapo.
Yeah, ngoja niangalie and then ni mute. Just for record, tunaomba ukiwa kwenye meeting umute mic yako ili kuondoa usumbufu.
Okay, nitakwenda moja kwa moja kwenye presentation ambapo leo kama ambavyo last time kwa ambao mlihudhuria, my colleague Evans aliongelea masuala ya jumla ya issues za regulatory na compliance na akagusia kwa kiwango kidogo issues za ownership, governance and shareholding katika makampuni. Sasa leo tunaingia deep kwenye hiyo topic kwa maana ya kutazama mambo ya umiliki kati ya founders wa startups katika stage za early stages, lakini vile vile tutaongelea mambo ya relationships kati ya founders na investors na relationships kati ya founders wao kwa wao. Kwa hiyo basically ndio msingi wa hii presentation yangu ya siku ya leo. Moja kwa moja nitaenda kwenye introduction, na hapa as you can see kwenye screen nimeweka a quotation from one of my favorite books ambazo zinaongelea masuala ya startups, and I think kwa nyinyi kama watu ambao ni wawekezaji katika startups, ni moja kati ya kitabu muhimu sana inabidi muwe nacho. Kitabu kinaitwa Zero to One, kimeandikwa na author anaitwa Peter Thiel. Msingi wa presentation yangu upo hapa. Yeye anasema kwamba a startup messed up at its foundation cannot be fixed, akimaanisha ya kwamba startup yoyote ambayo katika stage za mwanzo au katika uundaji wake haikuwa imezingatia misingi fulani fulani, basi haiwezi kurekebishika huko baadaye. Lakini regardless of ambacho hii quotation inasema, ni vitu ambavyo vinaweza kurekebishika mapema kabla hujafika stages ambazo kampuni imekuwa na umeingiza investors na watu wengine mbalimbali. So hiyo it's a quotation from chapter 9 ya hicho kitabu. Chapter inaitwa Foundation. Basically kwenye hiyo chapter anaongelea foundation kwa maana ya misingi pale ambapo startups zinakuwa formed. Misingi ni ipi? Namna gani unatakiwa kuhakikisha umeweka kampuni yako in a way ambayo ikitokea conflict, kwanza kuepuka conflict kati yenu founders, lakini hata ikitokea mbele kuna conflict, unakuwa mmeshatengeneza mechanism ambazo zinaweza kuondoa conflict isije kusababisha kufa kwa biashara. Kwa hiyo ni katika kuhakikisha watu wote mnakuwa aligned. Sasa kwa nini foundation ina matter? Kwa nini ni muhimu kuhakikisha hivi vitu vimekuwa settled mapema katika stage za mwanzo wa biashara? Kwanza tunategemea kwamba watu mnapoanzisha startups, na hii ina focus kwenye kampuni hasa. Msingi wa hii yote ni kwa watu ambao wameanzisha biashara lakini ni kampuni, na I believe huu ndo mwelekeo wa kila mtu ambaye yupo kwenye webinar hii ya siku ya leo, hata kama upo kwenye partnership au bado unafanya kama sole proprietor, mwisho wa siku intention yako ni kuja kuwa unamiliki an entity in the form of a company ambayo itakuwa ikifanya biashara na itakuwa scalable. Sasa mnapokuwa mnaanza biashara, mwanzoni ni lazima kwanza tunategemea mmekutana watu ambao mnaelewana, you guys get along kama individuals, Lakini huko kuelewana ni kitu ambacho sio siku zote kinaweza kikaendelea kuwa hivyo hivyo, kwa sababu kama watu wana ndoa wanaweza kupigana kwenye ndoa na hao watu wanaopendana na wanaelewana, so unaweza kutegemea hata kwenye business is something that can happen. So katika biashara na kuhakikisha mna maintain structure nzuri na mna keep relationships kati yenu zimekaa vizuri, ni muhimu kuwa na structure ambayo inawaepusha kuingia kwenye conflict au inawasaidia kuresolve conflict zenu vizuri. Na mara nyingi misalignments zinatokana na mambo matatu kama ninavyoweka hapa. Number one ni masuala ya ownership, umiliki wa kampuni. Nani anamiliki equity kwa kiasi gani, kwa nini, amechangia nini? Hicho ni kitu kimoja hapo ambacho kinakuwa kinasababisha misalignment kwenye makampuni. Lakini kitu kingine ni possession. Kumiliki shares kwenye kampuni kama setup ni kitu kimoja, lakini nani anafanya mambo ya kila siku kwenye kampuni, nani yupo kazini actually anafanya management. Let's say mnatengeneza product, nani anauza product, nani anafanya sales, nani anafanya marketing. Hizo ni sources za misalignment kwenye kampuni kama zisiporekebishwa mapema. Kitu kingine ni swala la control, issue ya governance ya masuala ya kampuni. Hii ni point ambayo as we proceed tutakuja tuiongelee kwa undani na ukubwa wake zaidi. Lakini kwa hapo ni I just wanted to point out hizo issues ambazo huwa zinaleta misalignment. Sasa imezoeleka kwa Kitanzania startups zetu namna ambavyo huwa zimekaa. In terms of ownership, mara nyingi itakuwa ni kati ya founders, employees and investors. Na kwenye hii startup nyingi za Tanzania zinapoanza, founders ndio hao ni employees na ndio hao ni investors, kwa sababu ni let's say mmeanza kampuni watu wawili watatu, tunategemea nyinyi ndio mnafanya kila kitu. Hiyo ni nature ya startup ya Tanzania. Watu wote mnafanya kazi za pamoja. So in terms of zile mambo matatu yanayosababisha misalignment, kwa maana ya possession, ownership na control, mnakuwa mpo kwenye equal stage in the sense that kwa sababu ile ni mwanzo, kwanza hamna hizo muscles za kuhakikisha mna proper corporate structures na vitu kama hivyo. So kampuni inapokuwa inazidi kuendelea, kama alignment hazikufanyika mwanzo, mkaanza kukua, mmeingiza investors, so the expectation ni kwamba kuna uwezekano wa nyinyi kuingia into conflict, especially kwenye issue za ownership na possession na control. So huwa kuna uwezekano wa kuibuka conflict kati yenu. So ni muhimu kuhakikisha mnaziweka sasa hizi foundation katika namna sahihi. Sasa how do you get these structures right? Kuna mambo matatu ya muhimu. Kwanza ni alignment between the founders, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini alignment kwenye issue ya governance, alafu ya tatu mtafanya alignment post investment. Alignment between the founders, hichi ndio kitu cha kwanza cha muhimu kabisa. Na kwanza kampuni kama founders, expectation ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, nyinyi ndio wafanyakazi, nyinyi ndio managers, nyinyi ndio directors, ndio kila kitu. So at this point what we usually do and we advise, na hiki ni kitu ambacho hata investors wanapokuwa wanaiangalia kampuni wanaangalia structure yenu nyinyi kama founders mmekuwa aligned kinamna gani. Hapa ndo kinaingia kitu tunakiita founders agreement. Hii founders agreement ni mkataba kati ya founders, kwa maana ya waanzilishi wa kampuni, kati yenu specifically, kwa sababu mna roles, kila mtu ana role yake katika kampuni. Kwa hiyo mnahakikisha mnakubaliana nani atakuwa anafanya kitu gani, limitations zake ni nini, asipofanya implications zake ni nini. Kwenye startups kama mnatengeneza products ambazo zinakuwa zina intellectual property rights, lazima muhakikishe mnaweka mmealign kwamba nani atakuwa anamiliki hizo IP. Na siku zote au mara nyingi, kwa mfano kwenye issue ya IP, huwa inakuja kuleta mgogoro mkubwa. Sasa mfano wa kampuni ya technology, kutana watu watatu, lakini ni mtu mmoja tu ndio mtu ambaye ni mtaalamu wa kutengeneza, let's say, an application ambao mnaiandaa. Mtu mmoja ndio mtaalamu wa kufanya hivyo vitu. So kama hamja align vizuri, mtakuta huyu mtu sometimes anaweza akahisi yeye ndio amecarry burden nzima ya kampuni. Kwa hiyo ikitokea conflict kati yenu, unakuta biashara imekufa moja kwa moja, kwa sababu huyu mtu aliokuwa amefanya designing ya hiyo product ndiye mmiliki wa intellectual property ya hiyo product actually alikuwa amedesign. So biashara inakufa kwa sababu ya hiyo, inaweza ikafa kwa sababu ya kukosekana kwa hiyo alignment. Kwa hiyo ndio maana sasa mara nyingi unakuta startups nyingi zinafeli kwenye hii stage ambayo hata product tu haijatoka. Namna nyingine ya kuset up, tutakuja tuiangalie founders agreement vizuri as tunavyoendelea, lakini namna nyingine ya kuset up foundation structures ikae sawa za kampuni ni kualign kwenye swala la governance. Tutalielezea vizuri kule chini, lakini kimsingi unapoongelea governance unaongelea vitu vitatu na vina relate na zile points tatu ambazo zinasababisha misalignment kwenye makampuni. Kwa hiyo ni governance kwa maana ya kuna watu wanaitwa directors, the board of directors, na kuna watu wanaitwa management, and then shareholders wanakaa hapo juu. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha hii governance structure kama ambavyo nitaielezea deeply baadaye inakaa sawa in a sense that kampuni imekaa in terms of records imekaa vizuri, kuna accountability, kila mtu anaweza kumhold accountable mwenzake, hakuna mtu ambaye anafanya kitu chochote ambacho, let's say, anafanya zaidi ya kilichokubaliwa au anafanya below zaidi ya kilichokubaliwa bila consequences. Sasa katika startups, kwa sababu mnakuta founders, you're the same people who act as directors and managers, unakuta mtu mmoja umevaa kofia tatu tatu. Hii nayo huwa inaweza kuleta misalignment, but ni muhimu kuhakikisha imekaa sawa. Tutaenda vizuri zaidi deep kwenye hiyo point. Point nyingine ni alignment kati ya shareholders. Ukumbuke nimesema alignment ya founders ya kwanza kabisa, alafu ya pili nimesema governance, alafu I mean governance alignment, alafu ya tatu ni shareholders alignment. Tunaposema shareholders alignment, founders ni shareholders pia, but katika hii point tunawataja shareholders kwa maana ya shareholders plus investors ambao wanaweza wakawa wameingia at a certain growth stage ya kampuni. Kwa hiyo nao ni muhimu kuhakikisha kuna alignment kati ya shareholders ambao wana include investors. So automatically kwanza wakishaanza kuingia investors kwenye kampuni, watu ambao hawakuwepo mwanzo wa foundation ya kampuni, obvious kuna vitu lazima vita change, specifically kwenye issue ya governance. Kwa mfano investor akiingia kwenye kampuni atataka apate awe director, atataka control nani anakuwa CEO. Kwa hiyo kama alignment hazijakaa vizuri hapa, inaweza kuleta shida hata pale ambapo kampuni imepata hela. Katika
Hatusikii, sijui ni mimi tu imekatika sauti.
Hata mimi sisikii pia.
Wakili bado upo?
Sikusikii mimi pia.
Aya, ngoja nijaribu ku communicate naye, maana naona mimi kwa mfano hapa nilipo umeme umekatika kidogo, kwa hiyo nahisi naye amepata changamoto hiyo hiyo kwa sababu ya internet. Ngoja nijaribu kuwasiliana naye.
Shukrani Mr. David.
Haya.
Shukran, shukran David.
Wakili unatusikia? Sawa, ni changamoto ya umeme kama nilivyosema pale hapa ofisini umekatika, kwa hiyo kama unatumia internet ambayo ina depend kwenye umeme kunakuwa na changamoto kidogo, lakini ana rejoin muda si mrefu, tuvumilie kama dakika 3.
David,
Yes.
kuna muda nilikuwa nimetoka au nilikuwepo muda wote? Maanake nahisi kama network yangu imecheza hivi at a certain nini.
Yeah, ni kweli. Na hapa pia nilipo umeme umekatika, kwa hiyo internet imecheza kidogo.
Oh.
Uliishia hapa kwenye how to get foundational structure right kwenye upande wa shareholder alignment post investment.
Ah, okay. Kumbe sikuwa mbali sana. Sawa. Nilikuwa nimepause hapo. Let me reshare my screen. Nilikuwa nimepause hapo nikasema before sija proceed kama kuna any concern before sijaendelea. David.
Yes, wakili, naona hamna so far, tunaweza tukaendelea.
Okay, sawa. Yeah, nilikuwa naepuka nisije nikawa natoa lecture alafu nimewaacha watu mbali.
Sawa. Yeah, in case kama una swali, just raise up your hand and then utauliza, or you can just keep it kwenye chat, nitalisoma.
Hello?
Yes, James.
Yeah, swali langu nilikuwa nimemsikiliza hapo mwanasheria alivyoeleza. Kwa hiyo kwenye hiyo part ina maana ukitaka kucomply na mambo kama hayo so inabidi kumconsult mwanasheria, si ndio hivyo?
Yes, James.
Halo, nasikika hapo?
Unasikika.
Nilikuwa pale umeelezea jinsi ya zile shareholding structure na utakavyo investor utakavyoingia. Kwa mfano kampuni iko na structure yake, iko na memorandum na kila kitu. Sasa katikati investors amekuja, nini kinatakiwa kifanyike hapo kabla hamjampokea huyu investor?
Yes, kama ulivyokuwa umeuliza umestructure swali lako mwanzo hapo, investor anapokuja ni muhimu sasa kufanya checks kwenye constitutional documents zenu, memos, kama mlikuwa mna hizi founders agreement tayari, ni muhimu kuziangalia ili sasa mwanasheria aweze kuwa guide katika kufanya kwanza negotiation, lakini pia na alignment kati yenu na investor. Hiyo ni muhimu sana at that stage.
Na haiwezekani kuziweka kwa mfano condition kama hivi, ukifahamu toka mwanzo ukaweka terms and condition kwamba investor akija conditions zitakuwa hizi, zitakuwa hivi, then yule aweze kucomply na hizo, in case kama kuna mabadiliko ndio mfanye negotiation.
Sasa hapo ndipo hii kitu kinaitwa founders agreement kinapokuja, kwamba nyinyi kama founders mmeshakubaliana kwamba hivi ndio namna tutakavyo operate, hivi ndio namna ambavyo tutapokea investor mpya. Kwa hiyo tayari mnakuwa mna alignment kwenye terms ambazo akitokea investor anakuja, atakuja, kwa sababu investor anapokuja kuna vitu huwa wanavizingatia, hasa anataka kujua equity kiasi gani ataipata kwenye kampuni na control atapata, labda seat kwenye board ya directors. Anataka kujua kama atakuwa na power ya control kwenye board of director. Lakini vile vile investors wanakuja kwa sababu wameamini vision ya founders na namna nyinyi mnavyo operate na product yenu. Kwa huwa wanataka kuhakikisha pia kujua labda CEO ataendelea kuwepo au CTO ambaye alikuwa anaamini yeye ndio anayehakikisha mtu anaye run kampuni, issues kama IP za product ambayo mnaitengeneza au mnaiuza kwenye kampuni ni actually zinamilikiwa na kampuni. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo huwa wanakuja navyo. So kwenye founders agreement ni rahisi nyinyi sasa kutengeneza rules zenu kama founders ya namna gani mtampokea investor mpya anapokuja. Ndi anapokuja sasa, mnapoingia kwenye investment agreement kati yenu na nyinyi, inakuwa nyinyi tayari mko aligned, so ni swala la negotiation kati yenu two sides.
Ah, okay, asante, nimekuelewa.
Okay, I think I should proceed, David. Sidhani kama kuna swali lingine.
Yes, wakili, tunaweza kuendelea.
Yeah, so next twende sasa tukaangalie founders agreement ni nini, ni kitu gani inatakiwa iwe na nini na iseme nini. Kama nilivyosema kule mwanzo, founders agreement hapa nasema ni kama prenup ya startup. Prenup ni mkataba ambao watu wanaingia wanandoa kwenye jurisdiction nyingine tofauti na Tanzania. Watu wanapofunga ndoa mwanzoni wanaingia mkataba kwamba ikitokea tumeachana, hivi ndio tutakavyoachana, mali hizi zitaenda kwa huyu, mali hizi zitaenda kwa yule na vitu kama hivyo. So founders agreement pia ni kitu similar when it comes to a company. Document ambayo in addition to zile memorandum and articles ambazo ile basically huwa ni requirements za sheria kwenye masuala ya jumla ya kuendesha kampuni, hii mnaenda beyond that, mnaongelea relationship kati yenu nyinyi founders, responsibilities, obligations za kila mtu, lakini vile vile obligation, responsibility ya kila mtu kwa mwenzake, lakini responsibility ya kila mtu kwa kampuni. Kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu kwanza inapunguza risk. Kama nilivyosema, investors wanapokuja wanataka wakute you have a very proper structure. Hawawezi kuingia kwenye kampuni ambayo wanaona ina conflict au kuna potential conflict. So umuhimu wake ni kwamba inapunguza risk
Hey, unajua namtaka mtu ambaye yupo kwenye ile kampuni wanauza hizi dawa kwa jumla.
kwenye investment. So huo ni moja kati ya umuhimu wake, lakini pia inaonyesha huwa ina address potential disputes kama ulivyo mkataba mwingine wowote. Mnapoingia mwanzoni, mnapoanza a business relationship, mnakuwa in good terms. Hakuna mtu ambaye anaweza kuforesee mahali fulani fulani tutakuja tushindane, tushindwe kuendelea kufanya biashara pamoja. So kwenye hii founders agreement, it's where now mnaweza kuangalia potential areas ambazo zinaweza kusababisha founders huko mbeleni mkashindwa kufanya mambo yenu vizuri. Common issues ni issues za ownership. How do we make issue kama za ownership, nani anamiliki kiasi gani, amechangia nini? Issues za decision making, how do we decide? Let's say tuna investor amekuja, nusu ya watu wanasema tumkubali, lakini nusu nyingine inasema tusimkubali. Tumeweka mechanism gani kwenye kampuni ya kuhakikisha issues kama hizo zinakuwa resolved, kwa sababu ni common issue kwenye biashara yoyote. Kwa hiyo ni muhimu kuwa zimewekwa vizuri mwanzo. Ina zile roles ambazo mmekubaliana mtafanya, hii founders agreement inahakikisha imeweka. So hapa kuna, kama mnaweza kuona kwenye screen, kuna table hii. Hii table nao tumeingia kwenye terms muhimu sana ambazo zinakuwa kwenye founders agreement. So hii table nimeweka term ambayo inabidi iwepo, umuhimu wake na vitu vya kuzingatia. Kwa term ya kwanza ya muhimu kwenye founders agreement ni equity split kati yenu, mnagawana vipi umiliki zile shares. Mara nyingi kwa startups Tanzania ni kwamba mmepata MEMART, sometimes the template ya MEMART ambayo haijawa reviewed wala nini, inaingiza majina, mmeenda BRELA, mmesajili, kwa sababu it's online, it's simple, unaweza tu kusajili haraka haraka, ukaweka capital ni milioni 1. Tunagawanaje hapa wazee? Tugawaneni equally, kila mtu, labda tuko watatu, kila mtu apate 33 33 33%. Hiyo ni common. Sasa kwa mwanzoni, kwa sababu hakuna pesa zinazoingia, ni kitu ambacho ni kirahisi, but as you go, you proceed, it becomes a complex issue ambayo inaweza ikaleta nini, kushindana kati yenu. Hii issue ya equity huwa inaenda sawa sawa na point ya tatu hapo chini kwenye row ya tatu ambayo ni capital contribution. Tunakupa 30% kwa sababu gani? Ukumbuke mwanzoni sio kila mtu ana hela. Kuna mtu anaweza akaja ilikuwa yeye ndo ana idea, amechora vizuri business plan yenu, ametengeneza idea vizuri ambayo mnaweza mkaipa value kwa maana ya equity. Au mwingine ndio mtu mwenye ni expert wa hiyo biashara ambayo mnaenda kuifanya. Mnatengeneza technological product, alafu huyu mmoja ndio mtaalamu wa coding na kadhalika. Kwa hiyo nayo mnaweza mkaitumia kama namna ya kama ndio contribution yake ya capital. Mwingine ana network na kadhalika na kadhalika. So cha muhimu ni kwamba mwanzoni vitu vya kukubaliana lazima mkubaliane. Tunasema mtaji wetu tulioanza nao ni milioni 10. Hii milioni 10 ni kitu gani? Tumeweka kila mtu milioni 5, watu wawili, au tumesema milioni 10, kuna mtu kaweka milioni 2, lakini milioni 3 yake tutaipa valuation kutokana na contribution yake labda ya utaalamu au network, tutaivalue kama part ya mchango wake kwenye kampuni. Kwa hiyo lazima muhakikishe mmeviweka hivyo, kwa sababu sisi tunakutana na startups ambao wanaingia kwenye matatizo kwa sababu tu hawakukubaliana mwanzo. So someone else comes in and let's say mtu alikuwa ndo ana provide expertise, anakuja anasema, "No, mimi sijachangia, but hii expertise ambayo naiweka kwenye kutengeneza hii product, mimi naistahili shares nyingi zaidi ya wenzangu," kwa sababu wao, let's say, hawafanyi kitu chochote ambacho kinahusiana na product ambayo tunaitengeneza moja kwa moja. So kwenye founders agreement lazima kuhakikisha hiyo kitu inakuwa defined, value ya kila mtu anayoleta kwenye kampuni inakubalika, au kama tumeamua mtaji utakuwa ni hela tu, basi iwe stated kwamba mtaji utakuwa ni hela tu regardless wewe umefanya nini. Kwa kila kitu kinaangaliwa na risks zake. Sasa mkisema mtaji ni pesa tu, what if What about huyu mtu ambaye ana contribute muda, mnamlipa vipi? Kwa vitu kama hivyo. Kitu kingine ni vesting schedule. Vesting, a good practice kwenye startup. Kuna kitu kinaitwa nini, vesting. Kwenye vesting kuna kitu kinaitwa cliff. Tunakubaliana kwamba tutakuwa tuna shares 100, kila mtu ana right ya shares let's say 25, lakini hizi 25 sio kwamba zote hizi ni za kwako once tumeform tu kampuni mwanzoni. Hapana, hizi 25 tunasema baada ya mwaka, let's say baada ya mwaka mmoja ya wote ambao tutakuwa bado tupo kwenye kampuni tutakuwa tumequalify kuchukua 15% kila mtu if tukicontribute kwenye roles zetu ambazo ni 1, 2, 3. Kwa hiyo sio kwamba mnaweka shares kila mtu amechukua hapo hapo. Mnaweka a certain period of time ambapo shares zitakuwa zina vest kwenda kwa hawa founders. Umuhimu wa hii ni kwamba mnapoanza kufanya biashara kama startups mwanzoni mpo kwenye good times, kila mtu ana believe kwenye hiyo idea, lakini kama tunavyojua biashara inaweza ikaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mtu akaona, "Ah, hii hai make sense tena," umeona, aka lay back. Alafu mwaka wa nne umefika, biashara imeshoot, imeenda vizuri, huyu ambaye alikuwa ame lay back anarudi kwenye kampuni, anatumia hiyo loophole ya kwamba mimi nilikuwa tayari mmenipa shares 25% na hizi ndo nitaendelea kuwa nazo. So tunaweka vesting schedule kwa maana ya kuhakikisha wote tunasimamia kwenye commitment zetu, na commitment hizo ndio in return zinatupa right ya kupata hizo shares ambazo tumegawana kwenye kampuni. Mimi I think 2 months ago kuna rafiki yangu alikuwa ameanzisha biashara, a startup, mtu aliokuwa anamtegemea kufanya naye, ambaye ndo alikuwa mtaalamu actually, ndo expert wa hiyo product wanaotengeneza, akapata kazi nchi nyingine, akasema mi naondoka, inabidi mnilipe au sio mimi naondoka na hii product yangu. So hiyo ni kwa sababu pia hawakuwa na kitu kama hichi founders agreement, wana MEMARTs tu ambazo hazisemi chochote kwenye masuala kama hayo, na typically MEMARTs huwa hazisemi chochote kwenye issues kama hizi za mtu kuondoka na vitu kama hivyo. So kwa hiyo kwa sababu mtu kwenye MEMART anaonekana ni shareholder, basi akawa anaonekana ni shareholder, lakini alikuwa ameprovide expertise actually. Hao rafiki zake walikuwa wana accommodate kukaa hapa nchini kwa sababu yeye sio Mtanzania, walikuwa wana accommodate anakaa Tanzania, wanalipa rent ya sehemu anayokaa, anakula nini, anafanya nini. So kwa namna moja yeye na wao wote walikuwa na contribute equally, lakini at the moment yeye alipopata issue nyingine akaona kama hawezi kuendelea, so ikawa inaenda kuua biashara nzima. While kama wangekuwa wameweka vesting schedule inayoeleweka na issue ya contribution na equity split ingekuwa imekaa sawa, hili lisingekuwa tatizo kwenye at the moment yeye anaondoka. Clause nyingine huwa ni kama founders mmekubaliana mtalipana mishahara, you must state kwamba tutakuwa tuna mshahara. Sasa hiyo mnaweza mkaamua mnafanyaje kutokana na level ambayo startup ipo. Kama ni biashara ambayo inatengeneza faida, so inakuwa ni mshahara ambao ni cash salary, au wengine wanaamua kwamba let's say mtu ambaye ni expert anakuwa analipwa in terms of equity ownership ya kampuni, badala ya kuchukua mshahara kama hela, wanakuwa wanamuongezea shares na this is common hata kwa makampuni makubwa. I'm sure wote mmekutana na video kama ya, I think it's Elon Musk ambaye the Tesla SpaceX group hawamlipi cash, wanamlipa in terms of shares, kwa hiyo wanakuwa wanamuongezea equity kila mara, kwa hiyo anakuwa anapata hela kupitia dividends na kadhalika. Term nyingine ya msingi kwenye founders agreement ni intellectual property. As I said mwanzo, intellectual property ni rights ambazo mtu anazipata kutokana na yeye kudesign kitu alicho design. Kwa mfano, mtu anaye design codes kwa ajili ya an application, let's say. So zile codes, design, branding, kwa sheria ya copyright, huyo mtu anaweza akaenda akaziregister kama za kwake. Sasa kwenye startups it's very important kuhakikisha kwamba intellectual property, regardless of zinatengenezwa na nani, hicho kinachotengenezwa it has to stay with the company ili kampuni iweze kuendelea. Kwa kwenye founders agreement, what we usually do, we have that clause ambayo inafanya blank assignment ya hizo IP, intellectual property rights kwa zilizopo na ambazo zote zitatengenezwa kutokana na biashara au concept ambayo kampuni inaiendesha. So this is very very important kwa sababu in a case where watu founders wameingia in conflict, alafu intellectual property rights zina belong kwa mtu ambaye let's say anataka kuondoka kwenye kampuni, basically hiyo kampuni inakuwa haina kitu tena, manake huyu anaye mwenye intellectual property basically ndio mwenye product. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio biashara imekufa hiyo. Kitu kingine huwa tunaweka ni clause ya tunaita non compete. Hii ni provision ambayo sana sana tunachokifanya ni kuondoa conflict ambazo zinaweza kutokana na competition kati ya mtu binafsi, founder mmoja na kampuni kwenye biashara. Let's say nyinyi ni founders watatu, kampuni ya kuuza maziwa Tabata. One of the founder naye anaenda anafungua kampuni yake nyingine separate na watu wengine ambayo wanafanya biashara hiyo hiyo ambayo mnakuja mna compete eneo hilo hilo ambalo nyinyi mnafanya biashara. So we usually put hii prevent kwanza founder aliyepo, lakini pia hata founder anayeondoka kwenye kampuni. Kwa hiyo tuna kurestrict kama wewe ni founder kwenye kampuni yetu hii tumetengeneza a certain unique product, usije ukatoka ukaenda kupartner na watu wengine ukaenda tena kutengeneza a very very similar product katika kipindi ambacho wewe utakuwa upo in direct competition with us. Kwa hiyo hii ni moja kati ya clause muhimu. Clause hii huwa inaenda na clause ya non solicitation. Hii basically ni kwamba kwenye circumstances kama hiyo kwamba wewe umeondoka umeanzisha biashara yako nyingine ambayo ina compete na sisi, unataka uchukue labda employees wetu ambao sisi tunawategemea katika kurun biashara yetu, ambayo direct unakuwa una compete na sisi na unatumia hiyo advantage ya kwamba unaijua biashara yetu ku compete na hii biashara. So ni clause muhimu as you can see. Isipokuwepo kwenye circumstance kama hiyo, kunakuwa kuna shida. Clause nyingine inayoendana na hizo ni NDA. I think hii ipo direct kwa maana ya kwamba kubaliana kutunza siri za biashara yenu pamoja na taarifa zenu kipindi wote mpo kwenye kampuni, lakini hata kama ikitokea mmoja aka exit akaenda nje ya kampuni, it's very very important kuhakikisha ana obligation ya kutunza siri zote za biashara yenu ambazo alizijua. Kama unavyojua kwenye Kwenye biashara, business secrets and data zina economic value, so mtu akiondoka nazo akazi abuse inaweza ika affect kampuni kibiashara. Sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana ni roles na responsibility. Ideally ni kwamba mnapoanza nyinyi ni kila kitu, hamna employee, yani founders ndio hao hao, managers ndio hao hao, madereva ndio kila kitu. Sasa it's very very important kuhakikisha mnaweka roles na responsibilities za kila mtu. Upande wa kulia huku umeona nimeweka zile titles kama CEO, CTO, COO wa kampuni. Lazima muhakikishe kwenye founders agreement hiyo vitu vimetajwa very specifically. Umuhimu wake ni kwamba unaondoa ile conflict tu ambazo si za msingi sana sometimes kwenye biashara. Unakuta kwenye biashara wote tupo equally, yes, in terms of say ownership, lakini in terms of roles, kwa mfano mtu ambaye sisi tunaamua kumpa role ya CEO, obviously ana in terms of hierarchy yeye yuko kwenye position ya juu kuliko COO na CTO, ingawa wote wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa lazima tuhakikishe kuna hizo clear roles ili usije kuwa kuna overlap. Mtu anayedeal na finance anataka afanye masuala ya let's say administration. Kwa lazima muwe mhakikisha mmeweka hizo roles, kwa sababu pia zinaweza zikasababisha conflicts ambazo watu wakashindwa kuoperate vizuri. So if you have this documented, it's even easier in case of anything kukumbushana kwamba bana, this is in writing, tulikubaliana you will be doing this, I will be doing this, hizi ndio boundaries zetu. Clause nyingine ya muhimu ni decision making kati yenu founders. Kwanza kwenye kampuni kuna decisions za aina mbalimbali. Kuna decision ambazo zinawahitaji watu wote mkubaliane unanimously. Lakini vile vile kuna decision ambazo let's say majority tunataka tu 51% wakikubali kwamba hili jambo tulipitishe, basi hao wameshinda, tunaendelea. Na kuna decisions ambazo tunampa mtu mmoja authority, let's say CEO. Kama mmemweka mtu ni CEO, kwa maana yake tuna expect kuna decisions especially za masuala ya day to day operation ambazo hahitaji kumconsult mtu yoyote, tunampa power ya kufanya tu decisions moja kwa moja. So it's very important kuhakikisha hizi at what decisions za namna gani tunataka uamuzi ukaeje, decision gani zinataka watu wote tukubaliane, decision gani inaweza kufanya mtu yoyote. So it's very key ili kuondoa watu ambao wamepewa mamlaka fulani kuto kuabuse hizo powers zao. Clause nyingine ni resolution of disputes, na kwenye hii specifically hapa nimeongelea deadlock resolution. So in many businesses utakuta kwa mfano biashara ni ya watu wawili, in many cases people like to kuweka 50-50 ownership ya equity ya kampuni. Sasa hii ni nzuri kama msipofika kwenye maeneo ambayo nyinyi wawili wawili hamkubaliani. Kwa sababu 50 ni kwamba huyu akisema yes, huyu akisema no, maana yake hapo there is no decision. Kwa lazima founders agreement iweke wazi ya kwamba tukishindwa, what do we do? Je, tunaenda moja kwa moja kupeleka kuiresolve kama conflict, au what is the process that we will use to resolve the issue? In some cases tunaweka Buyouts, kwa maana bana tukishindana tunamuita tunapeana offer, mimi naweza nikakununua nikanunua shares zako kadhaa au wewe ukanunua shares zangu kadhaa ili tuweze kuvuka hapa. So mnaweka step by step process ya kuhakikisha hilo linafanyika. Yeah, so kwa kifupi I think nimetaja terms zote ambazo ni muhimu, lakini nikizitaja tu kwa haraka haraka, hizi clause ya roles and responsibility ni muhimu sana. Decision making kama nilivyotoka kuiongelea, it's very very important. Clause ya IP pia ni muhimu sana. Issues za equity split and vesting schedules ni muhimu sana, lazima ziwe stated vyema kwenye founders agreement kwa sababu zitasaidia kuavoid cases za watu kuingia into conflict. Kuna terms kidogo nilikuwa nimezisahau hapa. Hizi ni exit scenarios. Mna own startup, at a certain point in time mtu anataka kuondoka kwenye kampuni, anaondokaje? Hiyo ni lazima iwe stated kwenye kampuni. So kwenye company, so kuna kitu kinaitwa an automatic right, inaitwa right of first refusal. Maana ya hii kwamba when a shareholder wants to leave the company, anataka kuuza share zake kwa mfano, sio necessarily ikiwa anataka kuondoka, lakini mtu akiwa anataka kuuza part of his or her share, hii right of first refusal ni kwamba ni lazima kwanza the offer you are giving for purposes of selling those shares, you must give that offer, you must offer the shares to the existing shareholders within the company. Yani lazima uwape offer founders wenzako kwanza kabla hujaenda kumapproach mtu mwingine yoyote. So in this case, what we do kwenye founders agreement, tunaweka mechanism ya valuation ya shares unazotaka kuuza, kwa sababu sometimes mtu anaweza kuwa anataka kuuza, angeuza kwa mtu wa nje, labda angeuza amount kubwa zaidi kuliko ambavyo angemuuzia mtu wa ndani. So kutokea kuna conflict ya namna hiyo, mnaweza mkajikuta mnashindwa kumove. So what we make sure is kwamba any transfer of shares ni lazima ifanyike valuation ambayo imetajwa kwenye founders agreement. In this case huwa tunasema, in most cases tunasema labda atakuja third party valuer, atakuja afanye valuation ya kampuni, aangalie financial statements, aangalie biashara, aangalie assets, and then aseme share moja ina value kiasi hichi, na lazima hiyo share itauzwa kwa kiwango kisichozidi au kisichopungua hicho. Sometimes you can agree kwenye founders agreement kuweka kwamba ikiwa unataka kuuza shares, kama tumeivalue let's say shilingi 500, lazima utatuuzia kwa discount labda ya chini ya percent fulani. So inawekwa hiyo, lakini vile vile mnaweka mechanism za mtu akiwa anaondoka without cause. Ukiangalia hapa tumeweka mtu ambaye good leaver and bad leaver. Good leaver ni mtu anayeondoka labda mmekubaliana tu huyu anauza shares anaondoka. Kuna mtu amepata disability, kuna mtu amefariki, shares zake inabidi ziende kwa mtu mwingine, mtu ameretire na kadhalika. A bad leaver ni yule mtu ambaye anaondoka kwenye unfavorable conditions. Let's say ana resign without conduct, without cause I mean, au amefanya violation ya mambo mengine ambayo mmekubaliana naye, amefanya misconduct. So kama kampuni mnakubaliana kwamba bana, hatuwezi kuendelea na huyu mtu. So kwenye mtu ambaye anaondoka namna hii, you must have a clause ya implications zake ni zipi. Many cases tuna kampuni itafanya forfeiture of shares. Kwa mfano alikuwa share bado hajawa fully vested, kampuni inaweza kuforfeit kwa maana ya kama kuzitaifa, neno taifisha sijui kama ni sahihi, lakini kuzirudisha chini ya umiliki wa kampuni kwa kumlipa hela kidogo au kutokumlipa kabisa. So hizo zinaweka. And then kuna rights mbili hapa nimezitaja chini zinaitwa drag along rights na kuna tag along rights. Hizi zinatokea pale ambapo let's say amekuja investor anataka kununua shares, substantial shares kutoka kwa founder mmoja. So kwa sababu watu mlianza biashara kutokana na relationship yenu, mnataka mambo yote, yani mnaweza kuendelea tu kufanya biashara kwenye kampuni, sharti ni kwamba mtu fulani mwingine na mwingine awepo. So kuna hizi rights mbili. Hii drag along right ni kwamba kama sisi founders watatu tumesema tunauza shares zetu, let's say 75% of the shares tunauza kwa investor, and investor yuko interested kununua shares zaidi ya hizo, so automatically na wewe mmoja ambaye ulikuwa huna huo mpango unalazimika pia kuuza shares zako. So kama inavyosema, tuna kudrag, we drag you along uuze shares zako pia. So umuhimu wake huu ni kwamba inahakikisha ina prevent asitokee founder mmoja akafaidika peke yake when it comes to an investment deal. Lakini tag along pia ni right ambayo inaendana na drag along. Tag along kama nilivyosema ni kutag shareholders wenye majority shares, founders wanataka kuuza shares zao, wanazuiliwa kuuza mpaka pale watakapohakikisha na huyu mwenye minority share pia amejoin hiyo transaction. So wote wanauza kwa pamoja na wanapata the same terms and the same price. Yeah, so kwa kifupi hizi ndio important terms kwenye founders agreement. Nataka kwenda kwenye shareholders agreement ambayo nitapita haraka haraka kidogo kwa sababu haina tofauti sana na founders agreement, but nataka nijue kama if there is any question. David, if you can help me check kama kuna maswali kabla sijaendelea.
Yes, Daniel, karibu.
Nashukuru sana David na Bwana Fredy kwa hii semina nzuri. Mimi nina swali tu kwamba kwa mfano kosa limeshafanyika, kwa maana kwamba tulianza kampuni sisi kama founders na hatukuwa na mtaji mzuri. Investors wamekuja na wameforce changes kama ulivyosema, wame demand seat in the board, kwa hiyo wamekuwa part of the directors na actually contribution yao kifedha imekuwa kubwa, lakini unaona kama kuna some sort of oppression kwa hawa minority founders ambao wamededicate muda kwa moyo wote, na sasa hivi inaonekana kama sasa they are undervalued. Sasa na maybe among those people kuna mmoja ana misbehave among maybe the investors. Sasa inawezekanaje ninyi minority founders kumpush huyo mtu away wakati tayari yeye ndo ana share nyingi na anahisi kwamba sasa yeye ndo ana run kampuni, umeona, na kiasi kwamba nyie sasa inawavunja moyo kiasi kwamba yani it's not possible kuendelea kufanya kazi at that terms. Sasa kosa limeshafanyika hivyo. Initially tumefaili BRELA kulingana na initial agreement za fedha ambazo walikuja kuwekeza, lakini as we go umekuta Value tunayoitoa kama founders pia imekuwa ikiwa kubwa na hatujafanya update. Inapotokea issue kama hiyo, na actually we don't have a founders agreement wala shareholders agreement, na hiki ni kitu ambacho mi binafsi sikuwa nakijua. Tunaweza tuka troubleshoot kwa namna gani issue kama hiyo ikishatokea?
Okay, so hiyo hapo sasa ndio msingi wa ile quotation, quote nilimquote kule juu, Peter Thiel anakuambia kama foundations zijakaa mwanzo vizuri itakuwa ngumu kuzifix. Bila kwenda kwenye nitty-gritty za issue yako, kwa sababu I'm not sure tatizo ni yapi basically ambayo mnakutana nayo, but kuna baadhi ya conflict ambazo resolution zake zinafanyika kupitia laws zetu zimesha provide, our Companies Act ime provide. Kuna aina ya application unaweza kuifanya mahakamani. Sasa hii sitaenda deep sana huko kwa sababu sina hakika ni aina gani ya conflict ambayo mnakutana nayo, but kuna namna ambayo kama shareholders mna feel kwamba kampuni inaendeshwa tunaita unfairly and prejudicial, yani kinyume na maslahi ya kampuni, lakini kinyume na maslahi ya shareholders wengine. Kuna aina ya application unaweza kuifanya mahakamani. Sasa hiyo ni option nyingine zote zimeshindikana, kwa maana ya hamwezi kukaa mezani na investors shareholders agreement na vitu kama hivyo. Lakini first option I would say kama ni mpo kwenye stage ambayo mnaweza mkakaa mka discuss na kutengeneza mechanism nzuri ya kuresolve hii kitu, it's the right time ya nyinyi sasa kuanza discussions za kusema, "Okay guys, let's have a shareholders agreement." Uzuri ni kwamba nyinyi ndio founders, nyinyi mnaelewa, mna manage biashara na mnaielewa vizuri kuliko investors. So at this point, hatua ya kwanza ni ku call for alignment kati yenu na investors kwamba now let's discuss having a shareholders agreement kwa sasa. Sasa hiyo ni option, assuming kwamba wote mpo tayari kufanya hivyo, lakini kama ni vitu vipo vibaya kiwango ambacho hata hamwezi kukaa mezani kufanya hizo alignment, then sasa ndo kuna hizo options za kisheria ambazo mtu unaweza kwenda mahakamani na kadhalika. Sasa hiyo that as an option ni lazima tujue deeply kabisa nitty-gritties za hizo issues ambazo mnakutana nazo ili kujua sasa kama ni kitu ambacho mnaweza kuresolve kwa namna hiyo.
Sawa, nadhani nita request namba yako mwisho, huenda tukazungumza kwa undani zaidi kanisaidia. Nashukuru.
Sawa sawa, karibu.
Yes, kama kuna swali lingine.
Okay, mi na swali. Nasikika?
Yes, karibu Salvatore. Karibu Salvatore and then Godwin utafuata.
Okay, wakili, mimi nataka nitoe mfano mmoja afu nione una mtazamo gani kwenye engo kama hiyo.
Ndio.
Mfano kuna kampuni mama ambayo tuipe X, alafu hiyo kampuni mama tayari ilikuwa ipo tayari incorporated, so ilikuwa labda inatengeneza bidhaa fulani ya maji. Sasa kutengeneza hiyo bidhaa ya maji walijikuta wao hawana labda skills za kutosha kuifanya hiyo product iweze kuexist in market. So walichokifanya wakatafuta baadhi ya wataalamu, wakakaa nao chini, wakafanya nao vesting agreement. Kwenye hiyo vesting agreement zao walichokihighlight ni kwamba tunakupa share za hii product lakini sio ya kampuni mama,
Okay.
kwamba kwenye hii product ya maji tutakupa share labda 20, lakini hizi share ni utachukua kwenye hii product tu, lakini sio kwenye kampuni mama. So nilikuwa nataka nijue challenge ya hii ni nini?
Ni nini matokeo yake yanaweza katokea baadaye akaja kuwa maybe ni negative kuweza kuadhibu hii kampuni mama isiweze kusimamia vizuri ya watu ambao waliingia nao vesting. Je, na hii model ni ina afya gani katika kampuni? Je, inafaa mtu kuendelea kuitumia au ni model ambayo haina matokeo mazuri kwa baadaye?
Okay, so kama nimekuelewa, unasema wamesema utakupa shares kwenye product, ndio?
Yes.
Na sio kwenye equity ya kampuni. Shida ya hii structure yenyewe inaanzia kwenye structure yenyewe, kwa sababu a product, it's just a product. Unaposema nitakupa shares, mimi natengeneza maji, nitakupa shares kwenye maji, shares in terms of equity unaweza kuipata kwenye an entity, kwa maana kwenye kampuni. Product kama product ni kitu ambacho I'm not sure hii wording ya huo mkataba imekaaje, how vesting imekaaje, but product kama product ni kitu ambacho ni ngumu kwa kumiliki kwa namna hiyo. Kwenye product ita make sense kubaliana kwamba you are doing 1 2 3, and then utakuwa unapata percent fulani kwenye sales za hiyo product. So I'm not really sure exactly the wording ya huo mkataba imekaaje, lakini shida ninavyoiona hapa kwa haraka haraka, without getting into the contract itself, shida inaanzia kwenye hiyo structure yenyewe. Unaona, sababu tuna expect kwamba unapoongelea shares kuende kwenye kampuni, but kwenye product, a produce kidogo ni ngumu hata ku quantify una hiyo percent ina vest vipi. Ingekuwa ina make sense kama tunasema tunaongelea sales, mauzo, labda tutakao jinsi ambavyo tutakuwa tunauza, tutakuwa tunakupa percent fulani na hii percent itakuwa inaongezeka similarly to what vesting in terms of equity ingekuwa, but itakuwa inaongezeka kwa kiwango hichi na hichi na hichi. Mkataba huo usingekuwa una tatizo sana, so long as mtu una visibility ya hayo mauzo na namna ambavyo product labda zinasambazwa, yani unajua kabisa kampuni imetengeneza shilingi 100, so mimi niliambiwa nitapewa 2% ya sales, so 2% ni za kwangu, ambayo hiyo hata kukiwa kuna conflict, it's something that unaweza kuenforce kama mkataba mwingine wowote. So issue hapo ni kwenye hiyo structure yenyewe.
Sawa, asante.
Sijui nimejibu swali lako au nimekuchanganya zaidi?
Hamna, nimekuelewa. I think nitajadili na wewe vizuri, ila nimekuelewa nini pointi yako ulikuwa unamaanisha.
Sawa sawa, karibu.
Godwin, ulikuwa na swali?
Yes, asante. Mimi nina swali moja. I just want to give this scenario kwamba nilikuwa nimetengeneza product, nimeitest and then nikafanya zile marketing survey. So nilivyoenda kusajili kampuni nikaambiwa like incorporate nani kampuni huwezi kuwa mwenyewe, lazima uwe at least watu wawili. And then nikatafuta marafiki zangu kama wawili ambao kuna namna we have good relationship, nikawapa around 10%, around 5 6%, kila mtu 3% 3% ili kutengeneza hiyo quorum ya zaidi ya mtu mmoja, and they accepted kwa sababu hawakuwa wamefanya anything kwenye development au hizo initial funding za kudevelop kampuni na kadhalika. So swali langu ni kwamba in this case hawa watu wanakuwa ni founders au wanakuwa ni shareholders, na is it necessary kuwa na shareholder na hiyo founders agreement in case, kwa mfano wangu? Asante.
Okay, so tukianza na swali lako la kama wanakuwa ni founders au na shareholders. Just to clarify, founders ni shareholders, yani Mtu ukishakuwa founder maanake wewe ni shareholder. Tunatumia neno founder kwa maana ya kwamba kuna mtu ambaye ni founder wa kampuni, yani from the first day tunasema tunaanza biashara alikuwepo na akahusika kwenye incorporation, and then hao wengine watakaokuja baada ya hao wanakuwa ni shareholders tu kwa kawaida, sio founders, kwa maana sio watu walio find kampuni hiyo. So ni maneno yanayotumika interchangeably, inategemeana tu na unavyo inategemeana na wakati gani unayatumia. Kwenye circumstance ya kwako ya ambapo una 94% alafu una 6% ya I mean wale wenzako wana 6% ya shares. Hiyo structure tu jinsi ilivyokaa tayari una control over everything kwenye kampuni, kwa sababu hakuna decision ambayo wewe utashindwa kuifanya. Kwa hiyo kwa structure hiyo at this point hauhitaji sana kuwa na founders na shareholders agreement specific, especially kwa kuzingatia kwamba wenzako si watu ambao wako active kwenye hiyo biashara, unless labda kuna vitu unataka kujiprotect. Let's say for example unasema nimewapa shares lakini tumezirecord kama ni shares ambazo hazijalipiwa, ili uweze kuwa na power ya kuja kuwaondoa baadaye, unaweza kudecide kuwa na shareholders agreement. Actually wewe founders agreement hapo hata haihitajiki sana. Shareholders agreement moja kwa moja unaweza ukahitaji kuwa nayo, lakini issues za control na governance kwako kwa hiyo percent tayari you have control of everything, so huhitaji sana hizo argument. Labda kama ukiwa unafikiria sasa mbele kuja kuwa na kuingiza investors wengine, sababu investors wengi huwa wanataka waone founders agreement, kwa sababu wako attracted na namna ambavyo founders wanaendesha biashara, so wanataka waone relationship yako wewe na kampuni moja kwa moja, wana uhakika kwamba sisi tunakuja kwenye kampuni yako kwa sababu wewe ni labda ndio CEO, tunataka uendelee kuwa CEO, kwa hiyo relationship yako wewe na kampuni iwe imekaa sawa. Yeah.
Asante wakili. Kuna swali lingine au Godwin kama una any follow up question?
Labda lingine pia nalikumbuka hapa kuzungumzia issue ya patent. Mimi bado hii topic inanipa changamoto kidogo kuelewa. Kwa mfano una SaaS solution, hii inahitaji patent in case labda yani when it comes to software product au invention.
Gordon,
Wakili
sijalipata swali vizuri. I think nilikuwa nahisi kama bado hajamaliza.
Godwin, unaweza ukarudia swali.
Okay. Yes, narudia, nilikuwa naulizia kwenye upande wa patent as nani IP, tunavyozungumzia SaaS solution make like a software ambayo inakuwa na subscription based, labda hii nani a product like this inahitaji kuwa na patent au kuwa na ownership zile za labda brand na nini. Unaweza ukatuelezea hapa kidogo inakuwaje?
Okay, so hiyo ni topic separate ndefu kidogo, na I think nitakuwa natoka nje ya topic, lakini kwa maneno machache ni kwamba unapotengeneza kitu chochote ambacho ni innovation au invention, kitu chochote ambacho kina value au value ya kisanaa, so the likes of hizo softwares na nini, ni muhimu ku register intellectual property.
I'm not sure, David, if kama ipo kwenye hii series hii topic, kwa sababu ni topic tofauti kidogo, but ina tofauti, kila invention au innovation ina namna yake ya kuiregister kama intellectual property. So patent ni tofauti na copyright, ni tofauti na trademark. Sasa nisingependa kwenda deep huko, lakini ni muhimu sana kuregister kwa ajili ya kujiprotect, kwa sababu kama huja protect, mimi nikija nikacopy code zako nikatengeneza a similar application, huwezi kunipeleka popote. Na sometimes inatokea watu ni wajanja, ana copy product yako afu yeye anawahi kuisajili. Akishawahi kuisajili huyo, wewe tena huwezi kuitumia, wewe ndio unakuwa umefanya infringement. Kwa hiyo yeah, hilo naomba nilijibu kwa that level.
Yes, asante wakili. Labda nisemee tu ni kwamba tutakuwa na topic huko baadaye ambayo itahusiana na intellectual property na mambo ya IP and things like that. Kwa hiyo tusitoke nje sana. I think zitafuata baadaye hizo topic.
Okay, so should I proceed au kuna swali lingine kabla sijaenda kwenye shareholders agreement?
Nadhani kwa sasa tuendelee and then niki shareholders ndo ni kipande cha mwisho.
Hapana, kuna kipande kingine.
Okay, sawa, hamna shida. Basi tuendelee and then kama kutakuwa na swali baada ya shareholders tutastop, kama kutakuwa na swali tutakaribisha, alafu tutaendelea tena vilivyobaki.
Yeah, so twende kwenye shareholders agreement. Hapa sitakaa sana kwenye shareholders agreement kwa sababu haitofautiani sana na founders agreement. Shareholders agreement, so basically it's an agreement between all shareholders in the company. So this includes founders, lakini at a later stage hata pale ambapo investors watakuwa wameingia, they are party to this agreement. Ukumbuke investors hawataingia kwenye founders agreement. So wakija, in order to protect themselves, they usually prefer to have a shareholders agreement. And this is the main document ambayo itagovern relationship kati ya shareholders, kwa maana ya founders, lakini investors vile vile. So umuhimu wake kama ilivyo founders agreement, tunaongelea control in terms of masuala ya board membership. Investors mara nyingi wanapokuja, they want to have a seat on your board, alafu they want to have some sort of control kwenye labda kufanya decisions fulani fulani, kwa sababu usually watakuja na hela nyingi sana kuliko the existing capital. So in order for them to be able to protect hela yao, namna ambavyo inatumika, inavyoendeshwa, they want to have a seat kwenye board. So kitu kikubwa ambacho huwa inakuja kuchange kwenye kampuni ni hiyo governance structure. So watataka waingie kwenye board of directors, watataka wawe wana veto power kwenye some decisions, especially zinazohusiana na masuala ya fedha. Wanataka wawe wana approve labda matumizi yanayoanzia kiwango fulani kuzidi, they have to approve. Wanataka wa limit namna ambavyo nyinyi mnaweza, founders, mnaweza mkauza labda shares zenu, shares za kampuni yenu kwa mtu mwingine. Watataka wa limit na watataka kuwa watu wa kwanza kupata hizo shares. Wanataka wajue namna gani founders wanaondoka. So it's basically kama founders agreement ambavyo ilivyo. Tofauti yake ni kwamba itakuwa between sasa founders na investor. Kitu cha muhimu labda cha kuongelea ni kwamba kuna mtu ametoa mfano wa the investors ambavyo wamekuwa wameingia kwenye kampuni and then kuna mambo yanashindwa kwenda vizuri kama ambavyo wao founders wange expect. So kwenye shareholders agreement, hii ndio sehemu ambayo nyinyi sasa kama founders mnajiprotect, kwa maana in many cases investor akija, nyinyi mtakuwa ni minority, wao watakuwa wanamiliki shares nyingi zaidi. Sasa how do you protect minority rights kwenye kampuni? Ukifuatilia tu sheria ya makampuni ambayo ndio ina govern memorandum and articles zinaandaliwaje, yenyewe mara nyingi ina sera ya wengi wape, the majority rules. Kwa hiyo so long as mimi nina shares nyingi zaidi, my decisions bind the company. So kwenye shareholders agreement, very important aspect ya kuzingatia kwa founders ni kuhakikisha pamoja na kwamba kuna hiyo right ya shareholder, but kuna certain things sisi kama founders we must have the final say, especially kwenye masuala ya kampuni inakuwa run vipi, decisions za kuinvest, labda kama tunataka kuexpand biashara kwenda kwenye aina nyingine ya biashara na vitu kama hivyo. Kuna provision hapa nimeita anti dilution provision. Hii ni kwamba shaingiza investors na nyinyi founders mpo. So investor kwa mfano ana asilimia, let's say, 75%, ana uwezo wa kufanya decisions nyingi sana kwenye kampuni bila hata kuwashirikisha. Let's say mmempa, you have a board of directors yenye three directors, alafu yeye mmempa wawili. Ideally anaweza akafanya decision yoyote, anaweza akaamua sijui kuuza shares kwa mtu mwingine huko nje, akaleta investor mwingine. So a lot of decisions anaweza kuzifanya. So similarly to zile provisions tulizoongelea kwenye founders agreement, kwa maana ya capital, hizi issues za dilution, ni muhimu sana kuhakikisha pia kwenye shareholders agreement zinakuwa covered. This is a document ambayo now founders mnajiprotect dhidi ya unfair practices zozote ambazo ideally zingeweza kufanywa na investors just because ana shares nyingi. So issues kama drag along rights kama zilivyotajwa kule kwenye nilivyozielezea kwenye founders agreement zita apply tena huku, namna ambavyo shareholders wana exit share, I mean investor ana exit. Role intention ya investors wengi ni kwamba akiingia kwenye kampuni anajipa labda, let's say, baada ya miaka 10 naondoka. Kwa private equities and venture capital, that's their formula kwamba let's say after 5 years nitaondoka kwenye kampuni. Sasa how do I live? Nauza shares zangu wapi? Wengine anapotaka kuondoka, especially kwenye markets ambazo zimeendelea huko, atataka aziuze, aipeleke kampuni public, kwa maana ailist, auze shares to the public. Lakini wengine anauza kwa investor mwingine, unaona? So it's very important kupata advice sahihi kuhakikisha namna gani protect kwenye hizo exit options na hizo circumstances za investor kuondoka. Yeah, so shareholders agreement, sijataka niongelee sana kwa sababu clause zote ambazo nimeongelea kwenye founders agreement zina apply kwenye shareholders agreement vile vile. Sometimes kampuni nyingine huwa, kwa mfano, let's say you already have an investor sasa hivi, up to this moment ulikuwa bado hujawa na founders agreement, hautahitaji tena founders agreement, utaenda moja kwa moja kuitengeneza shareholders agreement moja kwa moja bila kuconsider vile vitu vya ambavyo kwa kawaida vingekaa kwenye founders agreement, na vyote ukavichukua kama vilivyo ukaviweka kwenye shareholders agreement. So kwenye shareholders agreement ni hiyo. So David, naomba tu niende na part ya mwisho ili nikimaliza sasa tu, kama tunaingia kwenye maswali iwe ni maswali tu.
Sawa sawa.
Niliongelea alignment kati ya founders. Hapo nimemaliza alignment kati ya shareholders wote, and then kama mnakumbuka niliongelea issue ya governance structure. Unapoongelea governance, basically kwenye kampuni unaongelea vitu vitatu. You have the shareholders, hawa ni watu wote ambao mnamiliki, mna own equity or share kwenye kampuni. And then you have the board of directors, wakurugenzi wa makampuni au wa kampuni, lakini vile vile mna management. Sasa kwenye startups nyingi, I'm sure nikiwauliza wengi hapa utakuta we are the shareholders, we are the board of directors, and we are the management. It's true kwa sababu haiepukiki, especially ukiwa unaanza kampuni. Huwezi ukasema umeanza kampuni leo una mtaji mdogo tayari you have a proper board of directors, proper management, huwezi kuwa navyo hivyo. So mwanzoni huwa inaeleweka kwamba utaanza hivyo, but as una grow, ni muhimu sana kuhakikisha una separate kati ya hivi vitu vitatu, especially pale ambapo if you are aiming kupata investors wengine, sababu kwenye investors wanapofanya due diligence wanazingatia sana issues za accountability. Sababu structure jinsi ilivyo iko hivi: management ideally kwa kampuni ambayo ni kubwa sana, hawa ni waajiriwa, yani unapoongelea COO, CEO, CTO, hao ni employees wa kampuni, ni watu ambao wanalipwa mshahara na kampuni. Kazi yao ni kufanya day to day decisions, si ndio? Yani bodi imesema direction yetu ni hii, wao wanakuja kufanya implementation. So kazi yao wanafanya day to day execution of the business. Management ina report kwa board of directors in terms of accountability, bodi ya wakurugenzi. Sheria yetu Tanzania inataka uwe na directors wasiopungua wawili. Hawa wakurugenzi wao wana issue, wana kazi ya kuwa bridge between management na shareholders in a perfect structure, na hiyo ndio role yao. Kwa hiyo the legal personality ya kampuni ni directors. Directors ndio wana run kampuni in terms of governance. Hawarun biashara moja kwa moja, lakini they run the company kwa maana ya strategic direction ya kampuni inatoka kwao, na wao ndio wanasimamia management kwenye kampuni, but they report to the shareholders. Shareholders ndio wenye mali yao, so obvious, it's clear kwamba board of directors inatakiwa kuripoti kwao. Sasa kwa structure ya startups zetu nyingi ni kwamba kuna overlap kati ya hizo role. Mtu mmoja una roles zote, unakuta wewe ni shareholder sawa, lakini vile vile ni director, lakini ni manager. Sasa kwa structure ya accountability, expectation ni kwamba let's say ni CEO, lazima uwe accountable to the board of directors. Mkiwa mtu ni yule yule mmoja kwenye hizo levels zote mbili, it's clear kwamba unaona huwezi kunakuwa hakuna accountability kati yako wewe na board of directors, kwa sababu you are the same person, upo sehemu zote mbili. Yani kampuni ina directors watatu, lakini vile vile hao watatu wote kama walivyo wameingia kwenye management. So ukiwa unaanza biashara, yes, it's understandable kwa sababu hauna muscles za kusema utakuwa una hizo separate structures, but unavyozidi kukua, especially unavyozidi kuwa unaingia sasa kwenye relationship na investors, they really want to see separation kati ya hizo structure. Ndio maana unaona Napenda kutumia mfano wa Elon Musk kwa mfano, kwenye kampuni zake zote ambazo yeye ni CEO, hayupo kwenye board of directors, hana power yoyote kwenye board. Kwa hiyo yeye kama CEO ambaye vile vile ni shareholder, kama CEO role yake ya kumanage kampuni, ana report kwenye bodi ya wakurugenzi, kwao wanamuuliza maswali, wanamhold accountable kwenye zile instructions ambazo wao kama board of directors wamempa. Mara nyingi pia CEO inawezekana akawa both kwenye board ya directors, lakini akawa pia ni CEO, anavaa kofia mbili tofauti, lakini as one person hawezi kuaffect accountability structure kama anaingia kwenye board ambayo it's really a board of directors ambayo ina hold accountable management. So for purposes of kuhakikisha you have a good structure ambayo ina attract investors, inapunguza red flag, mtu akiangalia anaona hii kuna accountability structure, ni muhimu at a certain point in time kuhakikisha una separate hizo structure. This is my last slide. Nadhani kila kinachoonekana hapa nimekiongelea. So kwenye governance, concern kubwa ya founders ni they want to see accountability. Tumeweka targets moja, mbili, tatu, ukishindwa kuzifikia nani anakuhold accountable? So sisi tumekutana na startups nyingine ambazo zimeshindwa kupata funding kutoka kwa investors just because hiyo structure yao ya board ilikuwa haijakaa vizuri. Na watu wengi huwa wakisikia board of directors, watu wakisikia board of directors kwa mfano startups, they think it's ni kitu kikubwa sana, unatakiwa uwe na watu sijui 12, kina Kikwete, kina no. It's a simple board. Kwa startup hatu expect kwamba uwe na board of directors inayozidi watu watatu, umeona? So kama founders mko watano, sio lazima kila mmoja awe kwenye board of directors. Mnaweza mkadecide wengine wakawa tu wanaingia kwenye management, kwa maana ni CEO, CTO, CFO, alafu kuna watu ambao wakakaa kwenye board of directors kwa ajili ya kuwa hold accountable hawa wachache wanaobaki. Na demarcation ya muhimu huwa ni kati ya hapo ya management na board of directors. Huwa ndio demarcation muhimu, kwa sababu ukiwa as a founder, ukiwa manager but you're not a director, sio shida. Ukiwa founder lakini you are in the board, sio shida. But if you are in the board of directors and then upo kwenye management vile vile, kama watu ni wale wale, hiyo inakuwa ni structure ambayo ni tatizo. So it's very key kuhakikisha unaiset na unaweka hizo demarcation. So that was my last slide, slide ya 20. Kwa hiyo nao sasa tunaweza tukaenda kwenye maswali moja kwa moja, kwa sababu nimeshamaliza kila kitu that I wanted to discuss. David.
Asante wakili. Yes, Daniel, karibu.
Nashukuru sana kwa presentation nzuri. Mimi nilikuwa na swali tu moja hapo, kwa sababu wengi startup zetu ziko kwenye early stage despite the fact kwamba wengine tumepata investors, lakini nilikuwa natamani kujua kama msaada, how do I qualify a board to become a board? Nitumie vigezo vipi kupata a good board? Nitumie qualification zipi na how do watapata, what gives them power to hold the management responsible? Kwa sababu unajua Tumeona bodi za wenzetu wengi, anamchukua huyu, anamchukua yule, na hawana interest maybe na kampuni, hawamiliki share yoyote. Sasa kipi kitawapa wao power within the company? Kwa nahitaji tu to qualify the board idea ili hata tunapo form board na kuseparate hizo roles, maana actually hata tulichokuwa tuna discuss the past segment ni kwa sababu hakuna clear separation kati ya board of directors na management. Nashukuru.
Okay. Sawa sawa. So how do you qualify a board of directors? Kwanza kuna mambo mawili. Yes, it's right kama ulivyosema, in many cases ukiweka mtu ambaye hana interest kabisa, unakuwa umeweka board ambayo pia una board tu ambayo inaitwa board, lakini haina meno, yani au haijishughulishi sana na what is going on with the management. So kwanza cha muhimu sana ni kuhakikisha kwenye board members kuna watu ambao wana interest ya moja kwa moja na kampuni, kwa maana ya kwamba ni shareholders. Unaona, kampuni mna shareholders watano, sio wote wataenda kwenye management, but ni muhimu at least wawili wakaform part of the board, and then huyo watatu kama mnataka kuongeza mtu watatu ndio atoke kwenye, awe independent. Na independent, mtu independent pia sio mtu yoyote tu. Uweke mtu independent, lakini utengeneze structure ya interest. Kwa hiyo sasa ndio unampa director, unamtengea nitakuwa nakulipa labda fees za kiasi fulani. Ni mtu ambaye analeta expertise ya namna fulani, sio mtu yoyote. Independent director anahakikisha mtu ambaye kuna kitu ambacho anakiongeza kwenye kampuni. Kwa mfano mtu unafanya, it's a fintech, so ukileta mtu ambaye ana experience ya benki kwa mfano, it's easy kwa sababu yeye anaielewa biashara yako vizuri sana, so effortlessly anaweza kujua tu board haifanyi kazi hapa, board haifanyi kazi nini, management haifanyi kazi hapa, so this is how we hold them accountable. So sio tu mtu yoyote anaweza kuwa kwenye board. Lazima mtu mwenye experience au expertise ndo atafaa kuwa independent. Other than that, awe ni mtu ambaye ana equity interest kwenye kampuni ndio ataweza kufunction vizuri kama board member. Yeah, ndio unakuta kwenye makampuni kama kwa mfano kama mabenki, yeah, board of directors zao ambapo zinakuwa set, actually ni sheria kabisa.
Safi.
Sheria imesema lazima uwe na independent directors kadhaa na qualification zao ni hizi. So watataka lawyers, watataka watu ambao wamefanya masuala ya accounting and audit, watataka watu ambao wamefanya finance. Unaona, so hawa watu wote ambaye effortlessly na anaielewa biashara ya benki to that level ya expertise. Yeah.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri, nashukuru.
Sawa sawa.
Yes, kama kuna swali lingine Salvatore, ulikuwa umenyosha mkono. Twende kwa Elias.
Okay, nashukuru sana Mr. Fredy kwa somo zuri sana. Mimi na maswali matatu ila nitayauliza kwa kifupi sana. So swali langu la kwanza nilikuwa naulizia tumeongelea kuhusu shareholding, ila nilikuwa napenda kufahamu zaidi kwenye operation kuna kipindi tunahitaji labda kutengeneza structure ya kutengeneza employee share pool. So labda what are the best practice ya kuziconsider if the point ambayo a company inafikiria kuextend kwenye kutengeneza employee share pool kwa ajili kwenye hicho kitu. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili pia, what is the best practice kwa ajili ya kufanya share transfer pale inapokuwa inahitajika? Halafu swali la tatu na la mwisho, uligusia kuhusiana na kulipwa kwa dividend. Ninajaribu kuhusianisha na kwenye TRA filing kuna kitu kinaitwa director fee ambayo inakuwa yenyewe kama mtu akiwa filed kwa director fee anakatwa kama 15%. Je, hiyo ina relate na mtu kulipwa in form of dividend? Na pia kama pia mtu akilipwa kwa hiyo structure, je, anahitaji kufanya pia extra filing baada ya kuwa ameshalipa kwa njia hiyo, au inakuwa ni kama amelipa kwa sheria ya personal income, kwa hiyo kunakuwa hakuna extra filing za zaidi ya hapo, akiwa amekuwa lipa kama director fee, kwa hiyo 15%. Kwa hiyo kwa kifupi sana ndo maswali yangu matatu. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Okay, Elias, kama unaweza kurudia kwenye swali la share transfer, sijalipata vizuri, unataka kujua nini?
Share transfer ni the best practice ya kufanya share transfer.
Okay.
Yes, au kama inahitaji scenario zaidi, yes, I'm flexible to see how I can make it.
Okay, I'll try kujibu alafu utaona kama
Okay.
nimepata. So kwenye employee share options or schemes, hapa kuna namna mbalimbali ambazo watu wanaweza kutoa, kampuni inaweza kutoa shares. Makampuni makubwa, the likes of TCC, kampuni kubwa hizi ambazo zipo Dar es Salaam Stock Exchange kwa mfano, hao ndio walikuwa watu wa kwanza kwanza nchi hii kutoa hizi option. Walikuwa wanafanya, wanatengeneza a trust ambayo inamiliki shares kwenye kampuni, and then wanaweka rules za namna ambavyo employees watakuwa wanapata shares kwenye hiyo trust. So there is a trust ambayo ina hold shares kwa niaba ya wafanyakazi wote, alafu wao wanaweka rules ya how do you qualify kupata hizo share, hizo units zako kwenye trust ambayo tayari inamiliki shares. But for a startup, kutengeneza structure ya trust kidogo itakuwa ni complicated. So huku namna nzuri ya kwenda ni a direct structure ambayo unakuwa unatengeneza, unawapa employee share option ambayo inakuwa in form of an agreement.
Okay.
An agreement ambayo sasa inaweka rules za kwamba kampuni imetenga shares kiasi fulani na fulani, una right ya kuzipata, parameters za kuzipata wewe ni moja, mbili, tatu, and then unaweka na vesting kwamba hata ukizipata zitakuwa zina vesting itafanyika labda ndani ya kipindi fulani, kwa sababu lengo sio tu kumpa employee shares, but unampa employee shares as an incentive ya kwamba aendelee kuwepo anafanya kazi na wewe. So lazima uhakikishe unaweka structure ambayo sio mtu kwamba tu akishapata shares anaondoka. You put it as an incentive kwamba utaipata hii, utapata right ya shares fulani zitakuwa zinakupa right ya kupokea dividends hizi, lakini the moment ukitaka kuondoka, sisi tuna recall back our shares, inakuwa sio zako tena. So it's an agreement, inafanywa by way of an agreement. And in my experience, well, startups ambazo tumewasaidia kufanya these types of agreements zilikuwa za aina mbili. Kuna ambazo zilikuwa mtu anapata shares moja kwa moja kwa kampuni yao ya hapa, but kuna Zingine unakuta they have a parent company, let's say in the US, labda wana kampuni Delaware ndo parent company ambayo ina own shares hapa, so they give you a share option kule nje badala ya hapa Tanzania, but masharti ni hayo hayo, sio kwamba we give you shares, ukiondoka basi ni za kwako. No, you will hold the shares so long as you are with the company, unless labda umefika kipindi ambacho umestaafu, and then we give you una right sasa ya kuwa kama shareholder mwingine. So I think hiyo iko sawa.
Yes.
Second question was share transfer. Ulisema best structure ya kufanya share transfer. So my assumption, I'll move with the assumption kwamba tayari una mtu unataka kumuuzia shares, umeshampata, tayari mmeshafanya valuation, mmekubaliana the prices zitakuwa kiwango hichi. Hizo ni preliminaries muhimu, kwa sababu huwezi kuuza shares kama hujajua pia value ya shares zako unataka kuiuzaje. Umepata share nini, value ya shares zako, so you go direct kutengeneza kitu tunakiita share purchase agreement. Hii sasa huwa kuna mambo mawili. Kuna the common practice, startups nyingi wakiwa wanafanya transfer ya shares, they create a simple share transfer agreement, unakuta a one page agreement. But kama you have a company that is sophisticated in terms of its value, assets na kadhalika, unatakiwa utengeneze mkataba ambao umecover vitu vingi. So kuna share purchase agreement ambayo inataja condition precedents ambazo zinatakiwa zifanyike. Na maybe Elias, nikuulize swali, unataka kufanya share transfer as mtu anayenunua au anayeuza shares?
Naweza nikasema kwa lugha ni kama mtu anayenunua ila ni tayari ni part ya founding team.
Okay, part ya founding team ananunua shares kwa mwenzake. Okay, so ikiwa within the company, then it's even simple, kwa sababu what you actually need hapo ni you understand the company tayari, so it's just a evaluation mechanism ambayo mnaitumia. Kama tayari mlikuwa mna founders agreement, kwa maana yake founders agreement itakuwa ilishasema kwamba shares zetu tutafanya valuation namna hii, lakini kama pia hata kama hamkuwa nayo, MEMATS huwa zimetaja process ya share transfer. Ukisoma MEMAT yako vizuri utakuta process ya share transfer yote imetajwa pale. Unatoa notice kwa shareholders wengine kwamba jamani, nauza shares kwa huyu, na kwa sababu unaiuza internally huwa hamna kizuizi, and then board of directors wataandaa resolution ya kukubali kwamba hizi shares zinakuwa transferred to huyu mtu mwingine, and then mtaziprocess kwa kupita kupeleka kwanza the documents at TRA, kwa maana hizo resolution na documents nyingine including the share purchase agreement or share transfer agreement zitaenda TRA, and then assessment za kodi kama kawaida, TRA, capital gain tax 10% kwenye shares au 20% kama muuzaji ni kampuni, and then after payment of the taxes unapata tax clearance certificate, and then you just go to file at BRELA kama kawaida. So kwa watu wanaouziana within the company hakuna mambo mengi sana. Best structure ni kufuata tu processes ambazo mmeziweka kwenye MEMAT zenu.
Sawa sawa.
Ulikuwa umeuliza swali la dividend na director fees. Unfortunately, mimi sio mtaalamu sana wa kodi, but sio unamlipa mtu in terms of shares, sawa? Maana yake Unachokifanya ni it's either you have a pool of shares ambayo hauja distribute to shareholders or una increase shares and then unamgawia. Hiyo transaction hapo haina kodi kabisa. Nadhani unalipa ile stamp duty tu ambayo ni kulipia stamp duty kwenye hiyo instrument. Kodi yeye atakutana nayo huko kwenye dividend, kwa sababu dividend yoyote unapofanya distribution ya dividend unalipa ile kampuni lazima ikate ile withholding tax ya 5%. So basically kwenye hiyo ni hivyo tu, bila sasa kwenda kwenye nitty za kodi, maanake hizo nazo zina wataalamu wake, lakini in a simple way, ukiwa unamlipa mtu in terms of equity, hakuna kodi kwenye hiyo transaction.
Sawa sawa, shukrani sana.
Sawa sawa. David,
Asante wakili. Kuna swali lingine? Sawa, basi kama hamna, niwashukuru sana, lakini vile vile niwakaribishe kwenye webinar inayofuata ambayo itakuwa ni tarehe 20 Alhamisi ijayo. Tuta communicate topic or in due course. Kabla hatujafunga, naomba nimkaribishe tena wakili kwa dakika 2 atupe any take home message.
Thank you, David. Nashukuru kwanza kwa hii opportunity ya kuzungumza na founders na shareholders hapa. Cha kuinsist tu ni summary ya vitu ambavyo nimesema, kuhakikisha tu as a startup structure yako ya ownership na governance inakaa vizuri, kwa sababu itakusaidia not only kudeal na external stakeholders but internally pia kuepuka ile saga ya watu wengi wanasema partnerships Bongo hazidumu, lakini ukiangalia hazidumu kwa sababu tu structures hazijakaa vizuri, sio kwamba kwa sababu nyingine yoyote, but kukiwa kuna structures, any conflict inaweza kuwa resolved kama structures zimekaa sahihi. Always make sure kwenye swala ambalo linahitaji mtaalamu, be it legal, iwe tax, hakikisha una engage mtaalamu pale ambapo inahitajika. Kuna vitu ukivikosea ni vigumu baadaye kuja kuviresolve. Ukija kumleta mtaalamu baadaye unajikuta umeingia kwenye cost kubwa, na upo kwenye stage ambayo hata kuresolve bado ni 50-50. So asanteni kwa kunisikiliza. All the best. I'm not sure David, kwenye sessions zinazokuja sijui tunazifanya sisi au ni nani, but I'm sure tutakutana kwenye sessions za December pia. Yeah.
Yeah, zinazofuata I think bado ni za Breakthrough, and asante kwa kunikumbusha. Pia Breakthrough Attorney watakuwa na workshops mbili during Startup Week. Kwa hiyo in case kama utahitaji pia kuwafahamu zaidi in person, unaweza ukaplan kuattend kwenye workshops zao kwenye Startup Week. Asante sana wakili. Thanks everyone for joining. Niwatakie jioni njema.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana David.
Mawasiliano hatujapata.
Okay. Wakili, naweza nikaandika email yako hapa?
Yes. And unaweza ukaandika email yangu na namba ya simu pia, it's okay. I'm not sure kama mtahitaji hizi slides, probably you might need it kwa ajili ya kujikumbusha na nini. Nitakutumia Davis and then utafanya circulation pia. Nazo zitakuwa zina contact zangu.
Okay. Ngoja ni kabla hajatoka, ngoja ni share email na namba ili wazikopi.
Okay, hayo ni mawasiliano yake. Kwa hiyo unaweza ukacopy and then ukamtafuta for further communications. Wakili, asante sana.
Asante David. Thank you everyone.